Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusomee Yohana 15
Now, read for us John chapter 15.
12 mpaka 14.
John 15, 12 to 14.
Ndio nikakwambia wakati wa mkutano,
So I told you during the crusade,
mtu anapokutenda baya,
when one wrongs you,
Mungu hamwangalii huyo amekutendea baya, anakuangalia wewe uliyetendewa lisilo lako.
God does not look at he who has wronged you. He looks at you who has been wronged.
Yule ameshamjua tayari, yeye ni wa msemo hiyo, ni wa ufedhulu hivyo, lakini anageuza uso wake anakuangalia wewe ambao umenenewa makwazo na mafidhuli,
He has already known that person. He's of those utterances and he's of those ridicules. But he turns his face and looks at you. You has been offended and ridiculed.
umenenewa ya kuudhi, anakuangalia wewe.
You've been annoyed. He looks at you.
Je, utakaa kwa amri yangu niliyosema penda, samehe nawe utasamehewa?
Will you stay in my commandment that says you love, forgive and you'll be forgiven?
Je, utaachilia?
Will you pardon?
Anakutazama kwanza, umsikitikie huyo ambaye amekukwaza, kwamba kwa kufanya hivyo amekosana na Mungu, amehuzunisha Roho Mtakatifu.
He beholds you that you feel pity for this person, that by so doing, he has wronged God. He has grieved the Holy Ghost.
Unamsikitikia huyo ambaye amefanya mafidhuli, usikie huzuni kwake.
You pity that person. You sympathize with him.
Kwa yeye kufanya hivyo amekuwa adui wa Mungu.
For him doing that, he has become an enemy of God.
Mungu msamehe.
God forgive him.
Kweli amekuudhi, lakini wewe umsikitikie yeye aliyekuudhi, unakuwa mwana wa Mungu.
Truly he has annoyed you, but you should sympathize with him. You become a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamhurumia yeye kwa kukutukana, kwa kukufanyia mafidhuli, hivyo amehesabiwa dhambi mbele za Mungu.
You sympathize with him for insulting you, for ridiculing you. That way, he has been counted a sinner before God.
Nasikia kumhurumia yeye.
Now you sympathize with him.
Mungu msamehe, hajui afanyalo.
God forgive him. He does not know what he's doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomsikitikia yeye, hivyo wewe umekuwa upande wa Mungu,
When you sympathize with him, now you are on God's side.
unaitwa mwana wa Mungu.
You are called a child of God.
Umependa mwingine, umetakia mwingine mema, umesamehe mwingine,
You've loved another. You've wished another good. You've forgiven your fellow.
unakuwa rafiki wa Mungu.
You become a friend of God.
Umekuwa rafiki wa Mungu, umefikia rafiki wa Mungu.
You become a friend of God. You become a friend of God.
Maana Mungu anafanywa mengi mafidhuli, tena jua analichomoza linachoma kila mmoja,
God brings sun to everyone,
ni mvua anayenyesha kwa watu wote
and it rains to everyone.
waliokesha mabayani, mvua itanyesha mashambani mwao watapanda.
Those who stayed overnight doing evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
Tusomee 15 12 mpaka 14 Yohana.
Read for us chapter 15, verse 12 to 14, John.
Kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
This is my commandment, that ye love one another, as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends, if ye do whatsoever I command you.
Nyumba yenye chuki utaona haikosi manyonge saa yote.
A house of hatred, you'll find that it has weaknesses all the time.
Nyumba yenye chuki na nyumba ndiyo roho yako hii.
A house filled with hatred, and a house is your heart.
We dada, we ndugu,
You sister, you brother,
na hata ukawa na afya huko salama,
and even if you are healthy, you are not safe.
huko salama, maana uko peke yako.
You are not safe because you are alone.
Mtu wa chuki huwa uko peke yako, watembea peke yako, Mungu yuko kando na wewe.
One of hatred is usually alone. You walk alone. God is far from you.
Shetani awazapo lolote baya anaweza kukufikia tu, maana huna kinga yoyote.
When the devil thinks evil upon you, it might befall you because you have no protection.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio jihadhari kila wakati
So be careful all the time
kupenda jirani yako,
to love your neighbor.
kupenda jirani yako.
To love your neighbor.
Wazazi ni jirani zako wa kwanza,
Your parents are your first neighbors.
mwana ni jirani yako, mkeo ni jirani yako, mumeo ni jirani yako, wandugu kanisani ni majirani zako,
Your child is your neighbor. Your wife is your neighbor. Your husband is your neighbor. Brethren in church are your neighbors.
uliojenga nao karibu ni majirani zako.
Those people you live close to are your neighbors.
Hata wawe na maneno ya kukuudhi kuhusu mipaka, kuhusu shamba, kuhusu nini, wanaua kuku zako,
Even if they have things that annoy you concerning boundaries and land, they killed your chicken, peace with all.
amani na Mungu. Amen.
Amen.
Achilia Mungu.
Pardon.
Wanakutafuta wewe humo moyoni mwako uwe adui wa Mungu, uingie chuki, uingie manunguniko,
They are seeking your heart that you become an enemy of God. You get to hatred. You get to murmuring.
basi uhesabiwe dhambi mbele za Mungu.
Then you'll be counted sinful before God.
Unapoona mwanadamu anakufanyia mafedhuli, huwa ni shetani anamtumia, anakutafuta wewe uwe adui wa Mungu, uingie chuki, manunguniko, malaumu, uadui, hivyo umekuwa adui wa Mungu.
When you see your fellow human being doing ill to you, it's usually the devil working with him. He's seeking for you to be an enemy of God. You get to hatred and murmuring and blaming and enmity. That way you'll have become an enemy of God.
Utaona shetani anakutembelea, mara udhaifu huu, mara kuharibikiwa na hili, na utaona unaomba kweli, lakini Mungu yuko mbali na wewe.
You find that the devil visits you. At times this ailment and destruction. And you find that you pray, but God is far from you.
Mara rohoni mwako una uadui na jirani yako.
Because in your heart, you have enmity to your neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakikisha saa yote roho yako ina amani na jirani.
All the time your heart have peace with your neighbor.